Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado mambo ni moto, bado mambo yanaendelea, na hapa hivi bado tuko na Harmonize, Konde Boy Mjeshi, bado anazidi kuandika jumbe mbalimbali kwenda kwa Kajala. Jamani, niliwaambia Harmonize bwana kaamua. Harmonize kaamua na lazima kieleweke. Kajala lazima arudi nyumbani. Kajala lazima arudi Konde Gang, au sio? Nimetoka kukuletea story tofauti tofauti, jumbe ambazo kaweza kuziandika Harmonize na watu wanasema nini kuhusiana na jumbe hizo. Harmonize bado hachoki, japokuwa hajibiwi kutoka upande wa pili, yani upande wa pili pako kimya kabisa kwa Kajala kule. Pako kimya kabisa kuanzia kwenye bango. Amekuja kuandika hizi jumbe zake kama 6 7. Bado ameenda kwenye show ya jana, alikuwa na show ya shule fulani ya kidato cha 6 mahafali, na akasema kwamba tatizo kinachomuuma hata bango halioni. Harmonize bwana, kinachomuuma ni kwamba Kajala hata lile bango ambalo Harmonize kalibandika bado halioni. Unajua zile. Sasa Harmonize ameendelea tena kuandika jumbe zingine, ukiachilia mbali na hayo yote, ameweza kuandika huu ujumbe kwamba hakuna mambo ya mtaje video kutaka kutoka, kwa sababu watu walisema hivi, Harmonize ameibuka na hili swala kwa sababu anataka kuachia video ya ngoma yake Mtaje. Sasa amesikia na yeye pia kwamba watu wanaongelea hilo swala, oh, eti sijui ni video, sijui ni nini, sijui ni nini. Sasa Harmonize anasema hakuna mambo ya video ya ngoma ya Mtaje. Hey again, anasema jamani, napenda tena kusema kwamba hii kitu ni personal, hii kitu ni mimi na maisha yangu, mimi binafsi. So acheni kuposti, na kama mnafikiria kwamba mnaipa promotion, basi mnazidi kuniua kabisa mimi. Haya bwana. Harmonize anasema kama peji za udaku mnadhani kwamba kuposti posti hivyo, sijui Harmonize anamtaka tena Kajala, Harmonize anataka kwamba mnatoa promotion eti labda Kajala ataona alafu anatapenda, basi Harmonize anasema mnazidi kunimaliza kabisa mimi, mnazidi kunichinjia, kuniharibia nafasi yangu kwa Kajala. Labda Kajala anamfahamu Harmonize kwamba Kajala hatakagi mambo haya ya mitandaoni, kuongea ongea, kuongelewa ongelewa. So anajua ni mtu wa aina gani, ndio maana akasema jamani, msizani eti kwamba hapa mnanisaidia, mnaniua. Mnaniua. Harmonize bwana, baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba kiukweli huyu jamaa ni very very primitive, ni mshamba sana. Kwa sababu kwamba woi, wazungu wakuja jamani wachukue kizungu chao. Kwa sababu kwamba person ndo nini lakini Maana kakazana kweli, yani toka jana watu namwambia sio person ni personal. Kwa sababu kwamba hii kitu tumesahau kwamba Angela aliachia video, ila Harmonize naye bwana kuna muda ana mambo ya kijinga sana, kwamba mashabiki washasahau hata kwamba kuna msanii wa Harmonize aliachia video Angela. Wameshasahau kabisa. Yasa kwamba you are killing me. Sasa kwamba hivi huyu kweli anajua Kiingereza? Sasa kwamba kichwa cha habari kinasema Nchumali akalia mfoa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba management ya Harmonize bwana imtafutie huyu kaka daftari la saikolojia, kwamba imtafutie huyu kaka daktari wa saikolojia, kwa sababu kwamba meneja wake wote huwa wanamsikiliza yeye anataka nini. Sio wao wanataka nini. Kwa sababu kwamba ndio maana alishindanwa na SK kule, hata Diamond huwa hakoi, kwa sababu kwamba anayeposti ni sisi au wewe. Sasa kwamba Kiingereza sasa du, bora tu angejirekodi, maana ni extremely broken. Kwa sababu kwamba kizungu jamani, kizungu ambacho Harmonize anakiandika.
Kwa sasa kwamba maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye anaifanya imara, hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Okay, maandiko matakatifu haya. Amen. Ongea sasa kwamba issue ni moja tu. Sasa ni person issue, kwamba ni personal issue au ni person issue. Anasema sasa why kaleta mitandaoni kama anajua kabisa kwamba hii ni issue yake binafsi. Sasa kamtafute mwenyewe tu huko kimya kimya. Anasema kwamba akili ndogo sasa unataka kuifanya ionekane ni mtihani mkubwa. Haya bwana, kwamba kama Harmonize anasema kwamba this is too personal, why anaileta mitandaoni? Maanake akileta mitandaoni sana anataka watu waizungumzie. By the way, yes. So why sasa analalamika? Sijui. Wewe mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Kwani ni kweli jamani? Huyu mwingine anasema kwamba hapo kwanza nicheke jamani kwa kizungu ambacho anakiandikaga Harmonize. Kwa sababu kwamba sasa siandike Kimakonde aisha jamani kuliko kukoroga lugha za watu. Kwa sababu kwamba ngeli achana nayo kabisa, ni habari nyingine, bora andike Kimakonde. Kwa sababu kwamba mama kama anataka ku apologize si akamtafute huko huko kwake bila sisi kujua. Sasa kama ni personal, kwa nini analeta mitandaoni? Kama anasema hivyo asingeandika hapa mitandaoni. Kwa sababu kwamba kizungu achana nayo jamani, ni kazi ngumu sana. Kwa sababu kwamba bwana aandike Kiswahili bwana, aachane na bangi. Tunaoteseka ni sisi tunaosoma. Kwa sababu kwamba muulize person ndo nini jamani, siandike tu Kiswahili, mashabiki wake wanapata kufahamu jamani. Kwa sababu kwamba awe anatafuta wa kumwandikia Kiingereza au atumie lugha mama. Person ndo kidudu gani hicho? Hivi huyu Njomba Nchumali naye jamani, Kiingereza chake kina kashikashi, afikiri kabla ya kuandika yani. Anasema kwamba kuwa tutasoma wengi sana. Da bongo bwana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu ambazo wameweza kudondosha kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi baada ya Harmonize kuwa ameandika huo ujumbe wake kwamba peji za udaku kama wanadhani kwamba kumposti sana Kajala watakuwa wanatoa promotion, basi ni kwamba wanazidi kumaliza kabisa na hakuna mambo ya mtaje video wala nini. So anasema hiyo issue ni kweli kabisa, anampenda sana Kajala.